Sasa kama ninavyokuambiaga siku zote, kama mapenzi yapo basi yapo tu. Sasa cheki hii hapa, kuna gari moja kali sana aina ya Lexus inakuja inapaki hapa. Anashuka mrembo mmoja hatari sana, jina lake anaitwa Bella. Sasa Bella yuko kwenye simu na analalamika pale kwamba alipeleka gari yake garage lakini haikutengenezwa vile anavyotaka yeye, kwa hiyo anataka wamtumie fundi aje aitengeneze haraka iwezekanavyo. Sasa kiufupi, Bella ni mwanamke ambaye kila engo ya mwili wake imekamilika, kuanzia sura mpaka umbo lake. Ni mwanamke ambaye anavutia sana. Muda sio mrefu mafundi wanakuja. Huyu ni Archie na Larry. Wanagonga mlango, Bella anakuja anafungua. Sasa moja kwa moja anaanza kuelezea tatizo la gari yake kwamba kila akiendesha gari inapiga kelele kwenye matairi kama anataka kudondoka vile, lakini pia inakula sana mafuta, tofauti kabisa na ilivyokuwa mwanzoni. Archie anasema hakuna shida, hiyo ni kazi ndogo sana kwao. Sasa inabidi Bella awaletee funguo ili waendelee na kazi. Sasa akigeuka kuingia ndani, hapo ndio Archie anaona shape la huyu bidada, sio mchezo. Anamtolea macho kiasi kwamba Rally inabidi ampige banzi la kichwa ili akili kae sawa kidogo. Anamwambia hivi vitu sio saizi yako kabisa, hata siku moja huwezi kabisa kupata mwanamke kama huyo. Bella analetea funguo, wanaenda na kuanza kufanya kazi yao. Baada ya masaa kadhaa wanakuja wanamwambia kwamba leo kazi imeshindikana kumaliza kwa sababu kuna vifaa hawajaja navyo, kwa hiyo inabidi kesho tena waje kumalizia kazi. Bella anakubali. Sasa ulivyotoka pale, Larry anajua kabisa kwamba huyu jamaa ameshamzimia huyu madamu, lakini anamwambia kabisa uhalisia kwamba hata siku moja hautamuweza kwa sababu kwanza ni mkubwa kwako, lakini pia huna hela. Archie anasema yeye hajali kuhusu hela na umri ni masuala ya namba tu, kwa sababu kiukweli tayari ameshamzimikia kabisa huyu bosi wake. Sasa Bella ana rafiki yake ambaye anaitwa Lina. Leo alikuwa amekuja kumtembelea. Sasa baada ya kupiga stori nyingi, Lina ikabidi amchane ukweli kwamba rafiki yangu unazeeka, inabidi uwe na mwanaume. Bella akawa anajitetea pale kwamba mwanaume aliyekuwa naye mara ya mwisho alimuumiza sana, na ndio maana sasa hivi amekuwa mwoga sana kuingia kwenye mahusiano, na hiyo ilitokea wakati anaishi Marekani. Rafiki yake anamwambia kwamba wanaume wote sio sawa, anamwambia kwamba akipata mwanaume wa Kinigeria ataenjoy sana maisha. Sasa siku inayofuata Archie anarudi peke yake, anasema kwamba rafiki yake ameenda kufanya kazi sehemu nyingine. Sasa amini usiamini, Archie amedata kiasi kwamba mpaka pale alivyoletewa funguo, yeye hakuona funguo, yeye aliona bonge la shepu pale. Ikabidi Bella amshtue, wewe vipi? Kiukweli Archie amevurugwa. Jamaa akaenda kuendelea na kazi kama kawaida. Sasa baada kama lisali moja hivi, Bella akaenda kuangalia kazi inaendaje. Archie akasema kwamba tatizo ni engine ambayo iliwekewa oili ambayo sio sahihi, lakini kazi inaenda vizuri na kitu kama baada ya lisali moja hivi atakuwa tayari amemaliza. Sasa na hapo ndo uvumilivu unamshinda Archie. Akamwambia Bella kwamba kwa jinsi alivyo mzuri yuko tayari aachane na wateja wake wengine wote au anamtengenezea gari yeye peke yake. Bella akawa anamshangaa pale kwamba huyu dogo ujasiri ameutoa wapi, kwa sababu hapo alipo Bella ana miaka 30 halafu Archie ana miaka 22 tu. Bella akamwambia kwamba hivi huoni kwamba mimi ni dada yako? Lakini Archie yeye hataki kujua kuhusu umri. Anasema kwamba akiwa na kitu moyoni yeye anakisema bila kujali chochote. Wakati Bella anaondoka kurudi ndani, Archie akawa anaangalia mzigo pale nyuma. Kiukweli sio mchezo, Bella ni pisi moja kali sana ya mwendo. Sasa baada ya muda Archie ilibidi achukue gari aende nayo garage ili akamalizie matengenezo. Sasa siku iliyofuata Bella alikuwa amekaa nyumbani kwake, nje mvua ilikuwa inapiga balaa siku hiyo. Ghafla anasikia mtu anagonga mlango. Alivyoenda kufungua alishangaa sana kumkuta Archie ndio amekuja, na hapo alipo ameloa balaa. Akasema kwamba gari tayari imetengamaa, kwa hiyo akaona bora tu ailete. Bella akamwonea huruma, akamwambia kae pale atulie mpaka mvua itakapokwisha. Sasa Archie akavua shati ili angalau alikamue likauke, na hapo Bella ndo akaanza kumwangalia mwili wake ulivyo, akawa anazihesabu tu six pack pale kama mtoto darasa la kwanza, kiasi kwamba mpaka akajisahau. Sasa Archie akaamua kwamba ni lazima mpate huyu mtoto leo. Akajikaza akaja mpaka nyumbani kwa Bella, mpaka zawadi akambebea, akamwambia kwamba leo hajaenda kazini, alikuwa yuko free, kwa hiyo akaona amletee zawadi kidogo. Sasa bila shida Bella naye akamkaribisha vizuri sana. Kiukweli siku ilikuwa nzuri sana kwa wote wawili. Wakaenda jikoni wakapika wote, wakawa wanapiga msosi pale, huku stori nyingi zikiendelea. Sasa kuanzia hapo mazoea yakawa mengi sana kiasi kwamba kila siku asubuhi Archie akawa anamtumia message Bella kwamba za asubuhi mrembo, wewe ndio mwanamke ambaye nakuwaza sana kuliko wote, natamani niwe na wewe kila wakati, uwe na siku njema mrembo. Bella naye akipata hizo meseji alikuwa anafurahi sana. Wakati mwingine Bella akiwa hana kazi walikuwa wanakutana kupiga story tu, ili mradi tu wawe pamoja. Yani kiukweli kila mmoja tayari ameshamzoea mwenzake. Sasa leo wakiwa wamepoa kwenye gari ya Bella, Bella akamuuliza kwamba yeye ni fundi mzuri sana, inakuwaje nafanya kazi kwa mtu badala ya kuwa na gereji yake mwenyewe? Na hapo ndio Archie anaanza kusimulia kwamba alikuwa anasoma chuo degree ya mechanical engineering, lakini baada ya baba yake Alifariki alishindwa kabisa kuendelea na chuo kwa sababu hakuwa na hela ya kuendelea kujisomesha. Kwa hiyo ikabidi aache ili aanze kutafuta kazi kwa sababu mama yake hana kabisa uwezo wa kuendelea kumlipia. Kusikia hivyo, Bella akasema hakuna shida, yeye atafute chuo chochote anachokitaka na Bella atalipia kila kitu. Jamaa hakuamini kwa sababu hata siku moja hakuwahi kabisa kukutana na mtu ambaye atamwambia kitu kama hicho. Okay. Sasa baada ya uvumilivu kumshinda, leo Archie akaamua kuja kwa Bella usiku usiku. Bella alikuwa ameshavaa night dress, maanake anataka kulala. Archie akasema kwamba ana kitu cha msingi sana anataka amwambie, lakini kabla hajamwambia inabidi kwanza afumbe macho. Bella alishangaa sana, lakini wala hakubisha, akafumba macho vizuri tu. Baada tu ya Bella kufumba macho, mwamba akamsogelea, alafu akampiga bonge la kiss. Cha kushangaza, Bella wala hakukataa, lakini alikuwa tu anashangaa kwamba imekuwaje. Jamaa akaanza kuomba msamaha pale kwamba amejitahidi sana kuvumilia lakini imeshindikana. Lakini kumbe hata Bella naye anamkubali vibaya mno. Muda huo huo naye anamsogelea, halafu lile kiss linaanza upya. Sasa muda huo huo mahaba yanahama kutoka sebleni yanahamia chumbani, na huu ndio unakuwa mwanzo wa penzi la Bella, binti mwenye miaka 30, na Archie, jamaa ambaye ana miaka 22 tu. Sasa leo wakiwa sebleni wametulia pale, Archie anapata email kutoka kwenye moja ya chuo alichoomba kwenda kusoma kwamba hatimaye amekubaliwa kujiunga na chuo. Kiukweli wanafurahi sana kwa sababu wanaona mipango inakwenda kukamilika. Sasa amini usiamini, pamoja na kwamba kulikuwa na utofauti mkubwa sana wa umri, Bella alikuwa anampenda sana Archie, lakini Archie pia alikuwa naye amezimika kwenye penzi la huyu mrembo kiasi kwamba kabla hajaenda chuo, Archie akaamua kumvalisha pete ya uchumba. Akamwambia kabisa kwamba haijalishi atakutana na wanawake wa aina gani huko chuo, siku zote yeye ndio atakuwa mwanamke anayempenda kuliko wote. Siku ikafika ya kuondoka kwenda chuo, na hapo ndio Bella akampa zawadi ya gari ili asihangaike kwenye mizunguko yake ya hapa na pale. Archie hakutegemea kabisa kwamba anaenda chuo, lakini pia anaenda chuo akiwa na gari lake. Sasa mwamba akaenda mpaka chuo. Nyumba aliyofikia alikuwa anakaa na hawa jamaa wawili, Michael na Osas. Sasa hawa jamaa wanapenda watoto kichizi, yani muda wote tu wao wanajadili kuhusu wanawake, kiasi kwamba hata wakiwa chuo wao wanaangalia tu watoto wazuri wako wapi. Sasa leo Archie akiwa anatoka darasani huku anaongea na simu, ghafla anagongana na msichana mmoja. Huyu anaitwa Angela, ni mtoto fulani mzuri hivi. Jamaa akamtolea macho akabaki na shangaa tu ule uzuri pale. Siku iliyofuata Archie akiwa chuo na washikaji zake wawili wanakutana na Angel akiwa na rafiki zake wawili. Rafiki zake wanamsukuma Archie aende akaongee na Angela, lakini amini usiamini, Angela anamkazia sana Archie kiasi kwamba hata namba ya simu tu anamnyima. Sasa baada ya hapo rafiki zake Angela ndio wakaanza kumuuliza, hivi unawezaje kumkataa mwanaume wa namna hiyo? Kwanza ana muonekano mzuri, lakini pia ana akili sana darasani, lakini pia inaonekana ni tajiri sana. Lakini Angela anasema kwamba Archie hajamvutia kwa chochote kile. Siku iliyofuata Archie akaamua kubadilisha mbinu. Leo akaamua kuja na gari kabisa ili aangalie namna ya kurahisisha mambo. Akamwambia kwamba leo anataka wapeleke lunch wote watatu. Sasa watoto wa chuo wakionaga gari hawajuagi kabisa kukataa, kwa hiyo wote wanaingia kwenye gari wanaenda zao kula lunch. Sasa pamoja na kwamba Archie anamfukuzia Angela, hakumsahau kabisa mshangazi wake Bella. Kwa hiyo weekend hii akaamua kurudi kwa Bella ili angalau akachangamshe mambo kidogo. Bella alifurahi sana kwa sababu kiukweli hakuzoea kabisa kukaa mbali na Archie. Sasa wakiwa wamekaa wametulia, huku Archie anamfanyia massage ya miguu Bella, Angela akaanza kupiga simu. Jamaa akavunga asiipokee, lakini Bella akalazimisha kwamba lazima upokee hiyo simu. Mwamba naye akakaza ili mradi tu asiharibu mambo. Bella akaanza kuhisi kabisa kwamba hapa kuna tatizo, inawezekana huyu jamaa ameanza kunisaliti, kwa sababu hata wakiwa chumbani Archie akipigiwa simu alikuwa anakwenda kuongelea chooni. Sasa baada ya wikendi kuisha, jamaa anarudi chuo. Akifika huku nako Angela amenuna. Archie anaanza kujitetea kwamba alikuwa na mambo fulani ya kifamilia alikuwa anashughulikia, na kwa sababu Angela naye tayari ameshampenda inabidi tu awe mpole. Sasa tofauti ya Bella na Angela ni kwamba Angela kila wakikutana yeye alikuwa anaomba hela tu. Leo anasema kwamba kuna wigi ameliona linauzwa mtandaoni, gharama yake ni 400,000, alikuwa analitaka sana. Mwamba anamwambia hakuna shida mtoto, hilo nitakuletea. Na kwa sababu yeye hana kazi, leo akaamua kumtumia voice note Bella. Ikabidi adanganye kwamba kuna mambo ya chuo yametokea na inabidi alipie 500,000. Kwa hiyo alikuwa anahitaji hela haraka sana iwezekanavyo. Sasa Bella naye kwa sababu anampenda, bila shida anamtumia. Sasa siku zote za mwizi ni 40. Leo Lina ambaye rafiki yake na Bella alikuwa yuko chuoni kwa kina Archie kwenye harakati zake. Sasa akiwa maeneo ya getini anaongea na simu, Archie anapita akiwa na Angela ukiwa wameshikana, na kama haitoshi wanakwenda paka kwenye gari ambalo Bella alinunua. Mahaba yanaendelea hapo. Lina anamjua kabisa kwamba huyu ni shemeji yake, kwa hiyo bila kuchelewa anaamua kuwarekodi kwenye simu yake ili kupata ushahidi, halafu moja kwa moja anamtumia Bella. Sasa hazikupita hata dakika 10, Bella akampigia simu Archie akamwambia kuna dharura kubwa sana imetokea nyumbani, kwa hiyo alikuwa anamhitaji aende haraka iwezekanavyo. Kusikia Dharura, Archie akapata wasiwasi kidogo, akamwambia Angela ashuke haraka iwezekanavyo kwa sababu amepata dharura ya kifamilia. Angela analalamika kwamba walitakiwa kwenda out pamoja, lakini Archie hamuelewi. Anamwambia ashuke, yeye ana mambo mengi ya kufanya. Angela hana namna, inabidi tu ashuke. Archie anakwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Bella, lakini cha kushangaza anamkuta yuko sawa na kila kitu kiko sawa. Sasa anashindwa kuelewa kwamba hiyo dharura ni dharura gani. Muda sio mrefu Bella anamwonyesha ile video aliyochukua Lina ikimwonyesha yeye na Angela kule chuoni. Jamaa anachanganyikiwa kabisa kwa sababu tayari amekamatwa na ushahidi upo. Archie anapiga magoti na kuanza kuomba msamaha kwamba ni shetani alimpitia, lakini Bella hataki kabisa kumsikiliza. Anavua ile pete ya uchumba aliyomvalisha anamtupia pale, halafu anachukua funguo ya gari yake, anamwambia kuanzia leo hataki kabisa kumuona. Kwa hasira amtoa mbio pale. Bella anabaki analia sana kwa sababu kiukweli alikuwa anampenda sana Archie, lakini ndio hivyo, kijana na mambo mengi. Sasa Archie naye mawazo yalikuwa mengi sana kiasi kwamba hata chakula kikawa hakiendi. Rafiki zake walijitahidi sana kumwelezea kwamba haya mambo yanatokeaga, lakini jamaa yeye haelewi. Anasema anampenda sana Bella na hawezi kabisa kuwa na mwanamke mwingine. Sasa kumbe Angela naye alikuwa anajua kabisa kwamba Archie ana mwanamke mwingine, na leo akamwambia kwamba yuko tayari kusahau na kusamehe yote ili mradi tu waanze upya. Lakini Archie akamwambia moja kwa moja kwamba mwanamke anayempenda ni Bella, kwa hiyo kuanzia sasa mahusiano yao yaishie hapa. Haamini kinachotokea kwa sababu siku zote aliamini kwamba yeye ndiye anapendwa, lakini kumbe anayependwa ni mwanamke mwingine kabisa. Hana namna, inabidi atoke aende zake. Sasa baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, Archie ilibidi aende akamchukue mama yake aje amsaidie kuomba msamaha. Mama akaanza kuongea kwa huruma sana pale kwamba ni kweli kijana wake amekosea, lakini ni mambo ya vijana na amejifunza na hatarudia tena. Archie akapiga magoti pale akaanza kuomba msamaha kwamba aliteleza tu na hata siku moja haitajirudia. Sasa Bella ni mwanamke ambaye tayari anampenda, kwa hiyo moja kwa moja ikabidi tu amsamehe. Sasa penzi linarudi kama mwanzo. Siku inayofuata wakiwa wako mezani wanakula, Bella anawaambia kwamba ana kitu cha msingi sana cha kuambia, na hapo ndo analeta taarifa ya mwaka kwamba hapo walipo yeye ni mjamzito. Alifahamu siku chache zilizopita, lakini kwa sababu walikuwa hawako sawa, ilibidi tu hiyo taarifa akae nayo mwenyewe. Mama yake Archie anafurahi sana kwa sababu sasa anakwenda kupata mjukuu, lakini pia Archie naye anafurahi kwa sababu anakwenda kuwa baba. Sasa kila mmoja ana furaha sana kwa sababu amepata anachokitaka. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Ni movie moja kali sana ambayo inaitwa The One I Love. Link ya movie husika nimekuwekea kwenye description. Sasa kwenye comments utaniambia kwa karne hii kuoa mshangazi au kuolewa na kijana mdogo ni sahihi? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.